Wakenya wamefanya ile kitu tena.
My Lord, I wonder. Yeah?
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
Wakenya ni wabaya man. Wakenya ni nini mbaya?
So hapa kuna story yenye ina trend sana, story ya mtoto wa Mulamwah na Ruth K. Na Ruth K ametoka nje akasema huyu mtoto wa Mulamwah, Calvin, mtoto wake amekuwa akilia for the last 8 days continuously na halali hakuli, like imekuwa ngori vibaya sana.
Mtoto wa Mulamwah na Ruth K, naona kuna shida ingine hapo ngori sana. So according to Ruth K anasema 8 days ago huyu mtoto ameshindanga amemsumbua, analia bana for no apparent reason walai. Na huyu mtoto kulala ni shida na chakula in that 8 days, imagine. So alijuanga bana maybe huyu mtoto ni mgonjwa, ikabidi amemchukua akampeleka hospitali. Kufika hosi mtoto akapimwa bana, kuna ugonjwa yote inapatikana kwa bloodstream walai. The same situation nakumbuka ishawahi happen kwa beshi yangu fulani hapo hivyo neighbor, mdemi hivi alikuwa ameolewa na Mluya. So mtoto wake pia bana alikuwa anasumbua, analia, akienda kwa hospitali hakuna ugonjwa inapatikana kwa damu. Solution yenye aliamwanga kufanya, alibebanga huyo mtoto akapeleka saidia kwa kina baba yao bana. Venye alifikanga huko hivyo, imagine hata ikumaliza one day, huyo mtoto alirudingi fiti, akarudi fiti hadi ungewaijua mtoto ni mgonjwa ama kuna kitu fulani ilikuwa inamsumbua. Immediately tu bana Ruth K anachukua huyo mtoto kumpeleka tu hivyo kwa kina Mulamwah, ama hata apeleke Mulamwah mtoto hivyo ambebe tu hivi, ataona huyo mtoto akirudi poa.
Na anashangaa ni nini, kwa sababu ameenda mpaka kwa zile the best hospitals na nothing is happening. Like anaambiwa mtoto kila kitu iko sawa, lakini mtoto analia usiku na mchana. So anauliza shida inaweza kuwa ni nini? So according to vile mimi ninajua culture ya Waluhya na Mulamwah ni Mluhya. Once umepata mtoto na Mluhya, haufai kuenda na huyo mtoto, unafaa uache huyo mtoto kwa baba yake, kwa sababu kuna mambo yenye Waluhya wanga wanafanya ku make sure huyo mtoto akienda allegedly hata survive kama tena na mama yake, na akibaki na baba yake like maisha itaendelea kuwa mzuri na ataishi vizuri kabisa. And hii imekuwa culture ya Waluhya for a very long time, and basically this could mean that in as much as vile madaktari wanaona hakuna shida, inaweza kuwa something to do with the culture. Inamaanisha Mulamwah amefanya maneno pale hivyo ndio Ruth K arudishe mtoto wapi? Nyumbani.
Juu wenyewe Ruth K anakapitia vibaya sana. Ukiona design huyo mtoto wake analia walai, anamsumbua na amesumbua kutoka hizo siku zote mpaka saa hizi. Na ndio nasemanga by the way, si vizuri umeshinda umepost mtoto wako hapa mneti. Unajua huku nje watu si wazuri venye watu wanadhani walai. Mtoto wako anatajwa na watu, alafu anapata mashida zingine hapo complicated, unashindwa hapa sasa nitaanzia wapi? Sometimes ni vizuri unaweka maisha ya mtoto wako private walai.
What do you think about this? Wale Waluhya wenye wanajua hizi story, si mtuambie hapa kwa comment section, kwa sababu hii ni kitu yenye mnafanyanga.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa Oh, yeah.
This is how you do it. Mtoto wa Mluhya haendangi na bibi, anabakingi kwa kina mzee.
As a Luhya elder, I need to speak about this Mulamwah and Ruth K issue. So for those who are not up to speed, Ruth K alipost mtoto amekuwa analia for one week non-stop, na hospitali wanasema hana ugonjwa yote. Alafu watu wakasema mtoto anafaa ende nyumbani. So mtoto akapelekwa home na saa hii ameacha kulia, anacheza cheza na Mulamwah hapo. So this happens in Luhya. There's something we take serious, which is it's called the bloodline, which really affects male children. Sisi vijana wa Luhya inakuanga nyinyi ni continuation ya the bloodline of the family. So what happens is that sometimes it happens, unfortunately, you find like maybe the parents have separated. And now you find out that maybe the kid was named after someone from the bloodline. And also the kid is a boy child Which means yeye anaendeleza uzazi wa hiyo jamii. So the ancestors once in a while usually need assurance that their bloodline is present, that whoever was tasked to continue the bloodline is around. That's why unapata mtoto kijana atasumbua mpaka akanyage kwa soil yao ya home. So the whole idea is not even hata kuona mzazi ama ni nini, ni kukanyaga home kwa sababu ya bloodline. Take this for example, in the ancient world where we used to have kings, king alikuwa anaachia mtoto wake, mtoto wake anaachia mtoto mwingine. So in this case, assuming Mulamwah's father is the king, then the heir of the throne is Mulamwah, who is the king, being the son. Then mtoto wa Mulamwah automatically becomes the king for that kingdom. So it is usually very tough. In fact, kama nyinyi ni kijana mmoja mmoja kwa familia, in that case, you find out that the ancestors, mababu, and this is story ya jaba, feel like the kingdomship will not continue because the bloodline is outside. Now, how do you treat this? In some cases, you make sure uko na mchanga ya kutoka kwa kina kijana. So Ruth K anafaa kuwa na kamchanga pale kwa nyumba ka kutoka kwa kina kijana. Ngorika ikitokea saa ingine anaguzisha mtoto mchanga ama anairusha kwa maji kidogo, anamuogesha so that the bloodline can know that the king is present and has not disappeared. In some cases mtu anagonjekanga hata anazirai, akikanyaga mchanga yao anaisha. So.
Ni aje wa Kenya. Mwacha mila ni mtumwa na sijui anatumwaga wapi. But either way, nimeona video ya huruma sana ya Ruth K, ule mwenye alikuwa demu wa Mulamwah. Fanya hivi Ruth, eh? Acha kiburi. Kupeleka mtoto Nairobi Hospital, umpeleke Kenyatta, umpeleke anywhere. Hakuna kitu tafanya. Ongea na Mulamwah, eh? Peleka mtu akaone babake, uchukue mtu huyu urudi na yeye peacefully. Otherwise, wewe unafikiria kwa nini anaitwa Sony? Unafikiria kwa nini Sony anakaa mjinga, anaruhusu Mulamwah kwa maisha ya mtoto wake, si maisha yake, maisha ya mtoto wake, kwa sababu ya vitu kama hizo. Sisi Waluhya, sisi tunajijua. Kwanza mtoto kijana. Hey, wewe sema mtoto wangu nitaenda na yeye. Mtoto kijana hakuna kitu kama hiyo. So wewe peleka huyo mtu hii, usikate uhusiano wa mtoto na babake. Uhusiano wako na yeye ulishaisha sawa, lakini wake na mtoto wake ama mtoto wake na babake, wacha uhusiano wao uendelee. Let them have some picnic, let them have some fun. Trust me, that thing will disappear. Hakuna kitu unatibu kwa hosi. What are you treating? Niko sure umeambiwa hakuna ugonjwa. Hiyo kisirani tu. Hao watu wanajua vitu wanafanyaga na vijana wao. Hata mimi I have all my boys. I'm telling you from the point of a lawyer and a man. Take that child, let them have some good relationship with the father, and let the father release the child willingly. Atam release. Failure to which utazika